Nichukue nafasi kuwashukuru sana washirika na hasa jumuiya fellowship za nyumba kwa nyumba kwa namna ambavyo tunaendelea kuchukua tahadhari tunapokusanyika kwenye ibada zetu za nyumba kwa nyumba. Watumishi tuliweza kushiriki kwenye fellowship na tumeona namna tunavyofanya. Tunaendelea kuhimiza kwamba tuweze kuchukua tahadhari, kumpa fursa kila mmoja kushiriki ibada hizi kwa amani. Na mtu wa Mungu, nikukumbushe kwamba tahadhari ya kwanza ni maombi. Tahadhari ya kwanza ni maombi. Kwa hiyo karibu kwenye maombi, karibu kwenye maombi ya wanawake siku ya kesho ili tuweze kuomba. Karibu kwenye kipindi cha maombi na maombezi ile siku ya Ijumaa tuweze kumwomba Mungu. Na pia usiache kuja kwenye ibada, maana ninaamini kabisa maombi yako ni muhimu kwa ajili ya taifa letu. Maombi yako ni muhimu sana kwa ajili ya taifa letu. Na pia niendelee kukumbusha tangazo kuhusiana na ibada za Jumatano ya Majivu. Tumeanza majira ya Kwaresma, na hivyo kila siku ya Jumatano tutakuwa na ibada ya Jumatano ya Majivu ambayo itaanza saa 12 jioni kwa kipindi chote cha Kwaresma. Tunawakaribisha washirika wote tuweze kushiriki katika ibada hii, tuendelee kumwomba Mungu. Na hivyo hatutakuwa na ibada ya, tutakuwa na kile kipindi cha Bible study. Semina na vikundi vyote vya uimbaji tarehe 27 mwezi wa pili kutakuwa na semina ya waimbaji wote wa vikundi vya kwaya vya uimbaji hapa usharikani siku ya Jumamosi tarehe 27 mwezi wa pili kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Tunawaomba wanakwaya wote tuweze kushiriki. Ni semina muhimu na tutakuwa na maelekezo muhimu na namna ambavyo tutaendelea katika kumtumikia Mungu katika kipindi hiki. Ninaomba sana uweze kushiriki katika semina hii. Nilete habari njema, semina ya neno la Mungu na maombi kwa wanawake wote tarehe 7 mwezi wa 3 hadi tarehe 14 mwezi wa 3. Kina mama, Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha wanawake wote. Naposema wanawake, maana yake wadada, mabinti wote, wa mama, wa bibi, karibuni tuombe, karibuni tujifunze neno la Mungu. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Ninaomba mwalike na rafiki yako ili tuweze kumwomba Mungu pamoja. Na pia siku ya kesho kutakuwa na maandalizi ya ibada ya tarehe 7 mwezi wa 3. Mwenyekiti anaomba wanawake wote waweze kushiriki ibada ya maombi siku ya kesho Jumatatu saa 11. Pamoja na maombi kutakuwa na maandalizi. Wewe ambaye ungependa kuhudumu na kushiriki katika ibada ile ya tarehe 7 mwezi wa 3, basi unakaribishwa ili viongozi wa wanawake wakupe utaratibu. Fomu za kujiandikisha kwa mwaka 2021. Tunawaomba washarika wenye namba za bahasha kujaza fomu fupi ya ahadi kwa mwaka 2021 ambayo iko kwenye bahasha zenu mpya kwa mwaka huu. Aidha, kwa washarika ambao hawajajaza fomu kubwa za diocese kwa mwaka jana na washarika wapya hao ambao hajawahi kujiandikisha, tunaomba wachukue fomu hapo nje kwenye tenti mara baada ya ibada. Na aidha washarika ambao mwaka jana hawakuwahi kutumia bahasha zao za ahadi na jengo, tunaomba wasizitumie tena, bali wafike ofisini kupata maelekezo. Ni muhimu sana kujiandikisha kama haujafanya hivyo, itakusaidia katika mambo mengi. Unapoondoka, pata flash za semina iliyopita ya maombi na kufunga siku 21, uzirisho wa roho saba za Mungu. Kuna flash disk zinapatikana pale nje, hakikisha unapata nakala. Na pia kuna gazeti la Upendo, maisha ya kisasa, chanzo cha kutooa kutolewa, ndoa sio ya kuingia haraka, vijana waaswa wajizuie hadi muda sahihi.
Washtakiwa kusambaza vitabu vya Kikristo. Na pia kuna habari hapa, Profesa Pasalao atoa ujumbe mzito kwa wachungaji. Hakikisha kwamba unapata nakala yako. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe watu wa Mungu, tumwabudu Mungu kwa sadaka zetu, sadaka ya ahadi, sadaka ya jengo,